Kuchele, wanawake mpo? Hebu wanawake mikono juu. Sasa lakini ndugu zangu, pia kuna jambo ambalo linahusu kule ASA na mgogoro wa ardhi. Nataka niwaambie na lenyewe tunalijua na tunalifanyia kazi. Lakini mjue tu kwamba ASA wako pale kuzalisha mbegu, mbegu za mazao tunayoyapanda, na nilishamwagiza waziri tutoe ruzuku ya mbegu. Tumetoa ruzuku ya mbolea, tunakwenda kwenye ruzuku ya mbegu. Bei za mbegu zitashuka kwa sababu serikali itabeba mzigo nusu ya gharama ya mbegu kuwaletea wakulima. Lakini jengine tunataka kuleta mbegu zilizo bora, mbegu ambayo ikipandwa inaota. Tunataka kuondekana na ule ujanja wa wale wachache wanachukua mahindi ya kawaida wanayapaka rangi wanauza kama mbegu. Mkulima akipanda mbegu haioti. Tunataka kutoka huko, na ndiyo maana tunatanua mashamba ya mbegu. ASA wako pale kuwazalishia mbegu. Kwa hiyo ule mgogoro tutaufanyia kazi, lakini tunaomba sana waacheni ASA wafanye kazi yao, watuzalishie mbegu. Kwa sasa hivi tunatumia fedha za kigeni kuagiza mbegu, tunataka kuzalisha mbegu yote hapa Tanzania. Kwa hiyo waacheni wafanye kazi yao.